Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Asante kwa kutuchagua sisi. Hii ni SalamaNa FidQ. Popote pale ulipo, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kwa jina la YahStoneTown, lakini vile vile unatusikiliza kupitia Boomplay. Unaweza pia ukawa unatusikiliza kupitia Spotify au iTunes. Mimi ni Salama na mgeni wangu leo anaitwa FidQ. How you doing, brother?
I'm easy.
Uko vizuri eh?
Easy kabisa, alhamdulillah, niko poa. Niambie.
Kizibao?
Kizibao kama unavyokiona.
Okay.
Matata kabisa hiki. Kimekaa vizuri. Na ni matumaini yangu wanaotazama watakuwa wanasema kabisa kwamba jamaa kizibao kimempendeza.
True story. Tuanze na utaifa kidogo eh. Wenzetu wa Marekani wengi wao wameonekana kupenda kurudi kwao. Sawa eh?
Kurudi kwao.
Yani kwa sababu wao ni weusi. Kwa hiyo wanaamini kwamba Afrika ndo nyumbani kwao.
Yeah.
Lakini wengi wao wamekuwa wakifanya kama Nigeria ndo kwao. Sawa eh? Nafikiri kutokana na maumbile yao. Ni wakubwa wakubwa, na wakiangalia watu wa West ni wengi wao ni wakubwa wakubwa. Lakini wewe pia ni mkubwa mkubwa she. Alafu kama una jina fulani hivi ambalo na kila siku anasema lile sio la kwako. Have you ushawahi hata siku moja kujaribu kutafuta route yako ya moja kwa moja? Inawezekana kama mwenzetu Marekani, wale wanakuja kujitafuta huku, wewe inabidi uende ukajitafute kule.
Sio kama wao wajitafute kwa kupitia mimi, kwa sababu imethibitika au imedhihirika kwamba mimi ni Msukuma, au sio bana? Ukweli ni kwamba tangu Marcus aseme Africa is for Africans whether you're home or abroad, kwamba Afrika ni kwa ajili ya Afrika, haijalishi kama uko nyumbani au uko nje ya bara la Afrika. Alianzisha hiyo movement kuwakumbusha watu warudi kwao, watafute their ancestral lineage, yani kwamba chimbuko lao ni wapi haswa. Umeelewa vizuri? Na wengi sana wako wanatokea Liberia, wengi sana, sio hata Nigeria. Hii ya Nigeria iko saizi kwa sababu kuna wa Nigeria wengi ambao wako nje, wanaishi nchi tofauti tofauti, wako wengi sana. Ukienda kwa mfano kama States kuna wa Nigeria wengi, ukienda UK wako wengi sana kila kona ya dunia. Kwa hiyo imepelekea mpaka watu wanaanza kuhisi labda mimi kwa sababu ni black basi nitakuwa Nigeria, kwa sababu wao ndo wana trend hivi sasa, kwa sababu wengi walichagua kuishi kule. Na tofauti ya wa Nigeria nafikiri na Waafrika wengine, wao nafikiri hawa ndugu zetu hawana homesick. Mimi nikienda kwa States for like maybe 3 years or so, nitaanza kufikia kurudi nyumbani. Nigeria akienda kukaa kule hata kama ni miaka 10, anachofikiria sio kurudi nyumbani, anafikiria wale watu wa nyumbani kuwavuta waende kule. Ana uwezo huo wa kutokufikiria kurudi nyumbani, uwezo ambao sio kila Mwafrika anao. Nafikiri ndio maana imepelekea watu washaanza kuhisi kama wale blacks wengine ambao wako mbele wote ni wa Nigeria.
Okay, kabla hujajiintroduce ningependa kuintroduce kwenye kinywaji ambacho unakunywa hapo.
Yeah.
Hiyo ni mocktail.
Yeah.
Na hii ya kwangu ni Virgin Mojito.
Mocktail hii? Subiri.
Mchanganyiko mzuri sana. Hamna pombe humo ndani. Na vitu kama hivi unaweza ukavipata samaki samaki tu pale. Ni rafiki zetu ambao pia baadaye nitakukaribisha chakula, wao ndo ambao wana provide. Naomba ujiintroduce kabla tujaendelea.
Nimependa hii mocktail, imenipelekea niulize kama ungependa kunihoji kesho tena ili nije niinywe.
Usiwe na shaka.
Anyways, kwa intro ya Chap Chap naitwa Farid Kubanda, lakini wengi mnafahamu kama FidQ, Jasiri, tajiri wa mashairi na flows, AK Tori, yani the top of rap elite, AK Mwana Malundi, na ukitaka kunisikiza AK zangu, hauto ni interview, kipindi kitaisha. Kwa naomba niishie hapo.
Okay, sawa, nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye hii meza yetu hapa leo.
Ni furaha yangu pia.
Tuongelee wewe kama mtu mzima sasa. Mimi na tunajuana ujanani na sasa tunaelekea kwenye utu uzima wetu. So you are dad now, lakini pia umeoa, una mke. Na kazi ambayo unaifanya toka umeamua kuwa mume wa mtu, kuna kitu chochote ambacho kimebadilika?
Yeah. Vimebadilika vitu vingi. Unajua watu huwa wanasema kwamba Mwanamke huwa ana worry kuhusu maisha mpaka anapokuja kuolewa, lakini mwanaume huanza kuworry kuhusu maisha, huanza kuyahofia maisha, kufikiria future yake na kila kitu baada ya kuwa ameoa. Well, kwa ndo niko kwenye hiyo zone right now. I'm thinking more kuhusiana na future yangu, nafikiria vitu vingi. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya zamani, sasa hizi I'm like na vitu vingi vya kulose, kwa kuna vitu siwezi, kuna sacrifice siwezi kuzifanya na vitu kama hivyo. Lakini good thing kuhusiana na kuwa katika ndoa ni kwamba ndoa sio kitu cha kukurukia. Ndoa sio swala la umri. Umefikisha umri wa kuoa, ndoa haina umri maalum. Ndoa ipo between love and love. Upendo na upendo ndio watengeneza ndoa. Watu wawili wanapokuwa wameconnect vizuri na wamekubaliana, both of them to have common feeling on how things are centered around. Hivyo ndivyo ndoa inatakiwa ipatikane huko. Kwa hiyo mnakuwa mnaelewana kitu fulani na mnakuwa mna malengo fulani. Na ndoa imenifundisha kitu kingine, kutokuwa na ego. Kwa hiyo mimi ni FidQ nje ya nyumbani, lakini ninapofungua mlango na kuingia nyumbani, mimi sio FidQ. Mimi mule ndani ni baba, mimi mule ndani ni mme, mimi mule ndani ni kaka, mule ndani mimi ni mdogo wa mtu, mule ndani mimi ni kichwa cha familia. Lakini pia imenifundisha kujua kwamba ni ukweli huwa tunasema kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, lakini tunasahau kwamba mwanamke ni shingo inasababisha kile kichwa kizunguke. Zaidi imenipelekea kugundua kwamba natakiwa nizingatie future zaidi, na imenikumbusha ni baba zaidi hasa kuzingatia mimi nimefanywa favor. Nimeoa mwanamke ambaye tayari kanikuta mimi na watoto, nilikuwa kama single father, single parent, lakini alielewa kwamba mimi na watoto na yeye pia ana watoto. Kwa hiyo tuna vitu vingi, tuna similarities nyingi kuliko hata differences zetu. Kwa hiyo basically we try to share similarities and celebrate our differences in a special way.
Niambie kuhusu huyu msichana. Kwa sababu kama unavyosema amekuta una watoto na yeye pia umemkuta ana watoto wake, lakini mmekutana katikati na mnapenda hivyo na mnapendana pengine zaidi kwa sababu hiyo.
Yeah.
Ulikutana naye wapi? How did you guys meet?
Nilikutana naye kwa kupitia rafiki yangu aliamua kunitumia kitabu. Yeye alikuwa anakuja nchini. Kwa hiyo rafiki yangu akasema kwamba kwa sababu unakuja nchini, naomba umpelekee mshikaji wangu mmoja anapendaga kusoma vitabu, kitabu hiki. Kwa alivyokuja hapa, kama unavyojua, mimi mgumu sana kupatikana. Ashanipigia simu nyingi na tunapishana, yuko Mbezi, mimi niko Masaki, yuko Masaki, mimi niko Mikocheni, yuko Mikocheni, mimi niko Tandale, yuko Tandale, mimi niko sijui Tegeta. Kwa hiyo tunapishana. Ikatokea siku moja alivyokuja Oliver Mutukus, may his soul rest in peace. Mimi nikasema acha niende kamuone Oliver. Kabla sijaenda pale nikamtaarifu huyu rafiki yangu ambaye kaniletea kitabu kwamba hey, sorry, nimekuwa niko busy sana na kila kitu, lakini nafikiri nitaenda kumuona Oliver baadaye pale Nafasi Art Space. Akaniambia, oh, rafiki zangu pia wamesema wanataka kwenda pale, afu alivyoniambia mimi nikawapotezea. Naweza nikaja. Nikamwambia poa poa, itakuwa poa tukutana pale because you know I'll definitely be there. Akaniambia poa poa. Kwa hiyo mimi nilivyoenda pale nikawa napiga picha na kila kitu, nishafika, nikamtext kwamba I'm here. Afu nikaendelea na shughuli zangu. Nimekutana na watu hey, Fidi, tupige picha, sio nipige picha na watu kibao huko naangalia show. Yeye akaonyeshwa bana FidQ ndo yule. Akaja kuniona live. Kwa akanifuata, akaja akajiintroduce. Hi, mimi ni Karima, nimekuletea kitabu chako ambacho umetumiwa na rafiki yako. Akakipokea kile kitabu, tukasema tupige picha kwa ajili ya kumtumia rafiki kama tumekutana na kitabu kanipa. Nikaendelea kuangalia shows na kila kitu fresh. Baada ya hapo mpenzi wangu huyu tukaendelea kuwasiliana kwamba I know, oh, okay, sorry.
Hapo ushaanza kuita mpenzi naona.
Nikaendelea kuwasiliana na huyu dada. Actually hatukuwasiliana kabisa kuanzia hapo. Ikaja sikukuu. Akanitumia, alituma kama salamu za Eid. Mimi hiyo Eid ilinikuta nipo, nafikiri ilikuwa ni nje ya Dar es Salaam, niko sehemu kwenye show. Alafu hiyo sehemu yenyewe unajua kuna sehemu nyingine unaenda unakuta watu hawa celebrate Eid at all. Yaani kama Eid sio mchongo huko nilipokuwepo. Kwa hiyo hakuna access kabisa ya pilau and stuff like that. So nikamfafanulia kwamba hii sehemu niliyopo huku, sijui Eid Mubarak sijui nini nini na pilau karibu. I was like, sehemu niliyopo huku sina access kabisa ya pilau yani.
Roho inaniuma sana. Akanitumia picha ya pilau. I was like, shit, umepika? Akaniambia yeye. Ah, we muongo. Kama kaisha kama mimi nimwambia yeye muongo, basi. Mimi nikaendelea na shughuli zangu. Huyu dada akawa amesafiri ameenda nje. Nafikiri tuwasiliana kama mara mbili tu kwamba hey, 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 yeah, nimeland huku niko safe nini poa. Watu wanaendelea poa, kila kitu. I was like, okay, fresh fresh, safi sana, poa poa. Just maongezi ya kawaida kabisa. Akarudi akaniambia kwamba karudi, nikamwambia nice, labda sasa uweze kunipikia ile pilau niamini kama kweli wewe umeweza kutoa hichi kitu. Umeelewa vizuri?
Mzee wa chanda.
Mzee wa chanda kikapikwa, pilau ikapikwa. Pilau ilivyopikwa, likanifikia lile pilau. Sikutaka kuamini zaidi. Kwa ikabidi sasa tuanze sasa kuwa tunapiga story kwamba inakuwaje, umejifunza vipi kupika na vitu kama hivyo fresh. Kwa kwanza siku hiyo tukawa washikaji. Akasafiri tena. Kwa baada kwa pilau ishakuja, tukawa tuna story nyingi tunaongea kuhusiana na masuala ya siasa, masuala ya mpira. Akaanza pia naye kuwa nafikiri anani Google na kuangalia muziki yangu tofauti tofauti na vitu kama hivyo, na nafikiri moja ya muziki yangu ambayo alipenda sana Sumu, especially ule mstari ambao nilisema kwamba wabongo wa majuu hamna upendo mnajigawa, uongo hauna miguu lakini skendo zina mabawa, wabongo wa majuu hamna upendo mnajigawa. Akasema kwamba unamaanisha nini? Kama namaanisha kwamba Watanzania ambao wanaishi abroad wengi hawapendani. Umeelewa vizuri? Nikampa story kwamba mimi nishawahi kwenda kwenye show Rotterdam, nafikiri 2008 sijui 2007. Nikakutana na mtu ananiangalia kwa juu mpaka chini kwa nimevaa Teams na nini, afu nikamsikia hii Teams original hii. I didn't like that. Nikamwambia kitu kama hicho, akaniambia ah. Kwa hiyo nikachukua kama baadaye jamaa kuja katika show yangu kunisupport, akakuja kuniangalia kama vitu ambavyo nimevaa ni original na nini, and niliona sio vitu sahihi kwa Mtanzania kumuona Mtanzania mwenzako nje alafu unakuwa unamjudge kwa huko. Lakini pia nishaenda sehemu tofauti tofauti kama Stockholm, nikakuta kuna wabongo wametengana kabisa, kundi hili aliongea na kundi hili na wanasemana vibaya kwa kweli mpaka clubs na kwingineko. Sikupenda. Vitu kama hivyo pia nishaviona States nilivyoenda. Kwa hiyo wabongo wa majuu hamna upendo mnajigawa. Akaniambia uko sawa sana, kama hivyo ndio unamaanisha uko sawa sana. Tukawa washikaji, kwa tunapiga sasa story nyingi nyingi. Katika kupiga story nyingi nyingi nikagundua kwamba huyu dada sio tu swala la elimu ya shule, pia yuko street smart. Yaani kwamba anaelewa mitaa vizuri na ni mtu ambaye alikuwa na vigezo vingi ambavyo vya aina ya mwanamke ambaye mimi ningeweza kukaa naye na nikajiona naye kwenye future yangu. Kwa sababu siku zote nimekutana na kina Beyonce, nimekutana na kina Rihanna na wengineo, lakini mwisho wa siku tunaishia kuongelea kuhusiana na masuala ya fashion na vitu ambavyo vina trend, kitu ambacho mimi sikioni kama kina umuhimu sana, kwa sababu na ufikiriaji wa tofauti juu ya hivyo vitu. Hasa kuzingatia pia hata katika Qur'ani watu kama ambao wanafikiria hivyo vitu sana wametafsiriwa kama wingi wa mateso. Okay? Nikamgundua kwamba huyu anaopewa tofauti kidogo, sababu nimeongea naye masuala ya utamaduni, masuala ya siasa, masuala ya entertainment, anachambua tofauti kabisa na nafikiri 99% ya wanawake ambao nishawahi kukutana nao. Nikagundua kwamba huyu ni mtu ambaye ana kitu special, na sikuwa mzito kumfahamisha kwamba nafikiri una kitu special. Kwa mimi na yeye tulikuwa tulielewana katika maongezi kwanza. Na definitely hii situation ilinikumbusha idea nilipata wakati naandika Usinikubali Haraka. Usinikubali Haraka nilikuwa inspired na maisha niliyotokea. Mimi nimetokea katika generation ambayo unaweza kuwa na girlfriend lakini haujawahi hata kulala naye kwa muda miezi 6, lakini yeye kuwa na muda na wewe tu kuja hata kusalimia jioni na kuhug inatosha. Unaenda kuambia shikaji, ah, nimetoka kwa shemeji yenu kanipa hug nini fresh. Na unajisikia vizuri, umenielewa vizuri? Yeah. Hug tu ilikuwa linatosha. Miezi 6 ndio girlfriend na hauna mpango wa kumcheat na mtu yoyote. Nimetokea huko mimi. Baadaye ndio tukaanza sasa kuwa na date, tunatoka kama nani restaurant hivi, na nakumbuka mara ya kwanza tulienda katika restaurant moja kwa Upanga. Nilipost picha ya Instagram nikaambia watu kwamba msione tu nimevaa hivi. Nilivunja kabati, kile nikiangalia vitu naona vinipendezi, ndio nikaona acha nikae huyu mtu. Alafu ilikuwa ni very challenging kwa sababu aliniwekea familia nzima.
Yaani ni ukatili haswa alionifanyia.
Siku ya kwanza you met the family.
Exactly. Sasa unajua familia unavyokutana nayo, unakuwa unaangalia natafunaje, nini nashikaje, uma na kisu.
Knife and fork.
Yaani kiukweli alinitesa sana. Namwambia kila siku kwamba yaani ulinionea sana. Yes. Kwanza mtu mzima nilishiba kama vijiko vitatu tu hivi.
Wakati mzee unakulaga meza yote.
Nimetoka na njaa ya hatari siku hiyo. Nikamwambia ulichonifanyia sio sahihi. Lakini it was a beautiful experience.
Okay.
So yeah, tukaendelea na mambo mengine kaja katokea na nikagundua kwamba alikuwa hata zaidi ya convo tulikuwa tunafanya na kila kitu. Nafikiri ndio kanipelekea kwenda kuoa. Sio sababu nyingine yoyote, sababu ni hiyo tu. That's it.
Okay. All right. Unaendelea kutuangalia ya kama unatumia YouTube channel yetu, asante sana kwa kufanya hivyo, usisahau kusubscribe. Na kama hauitambui unatusikiliza kupitia Boomplay, basi sisi tuko hapa na unaweza ukatufollow kwenye Twitter, Instagram ama Facebook. Jina letu ni YahStoneTown, YAH alafu Stone Town ile ya Zanzibar. Hii ni Salama na Fid Q.
Yeah.
Fidi,
Yeah.
we ni baba na ningependa leo unielezee vizuri kuhusu hili swala, kwa sababu we ni kioo cha jamii na jinsi ambavyo unajigawa. Mimi ni rafiki yako, ukiachana na kwamba tunafanya hizi kazi ambazo tunafanya. Unajua kwamba una watoto
Yeah.
na sio wa mama mmoja, ni wa rafiki zako tofauti tofauti, lakini Mungu amewabariki na watoto.
Yeah. Yeah.
Lakini wewe pia wakati unakuwa haukuwa na mzee wako,
Yeah.
ulikuwa na mama zaidi.
Yeah.
Naomba uniambie jinsi gani ambavyo unaishi maisha yako ya sasa, na ambavyo unajaribu kuondoa lile swala la wewe kuzaliwa bila kumwona babako nyumbani na watoto wako hawa ambao kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri wako na mama ambao ni tofauti pia. How do you do it?
Single parent family ilivyo, kuna namna huwa anaweza kumrudia mtu. Umeelewa vizuri? Kama mtu anakuwa ameichukia. Umeelewa vizuri? Mimi nimekuwa nikichukia situation ya kwamba babangu aliamua tu kuachana na sisi, akaenda kuanzisha familia yake nyingine. Akawa ni mtu ambaye anaingia mabaa, anachafua meza, anafanya nini, anakula bata. Kihistoria ni kwamba mamangu na babangu wameoana. Harusi yao ilifungwa Mwanza Hoteli. Mwanza Hoteli ndio 5 star hotel kipindi hicho pekee Mwanza pale. Harusi moja ya kishua kabisa na kila kitu, lakini jamaa akaamua, he actually bagged off when I was like 3 or something. And the reason why nasema 3 ni kwa sababu sina kumbukumbu ya yeye kunishika mkono hata kuvuka mtaa. Umeelewa? Aise, karibu, nilikuwa na njaa kweli kweli.
Jessica, asante sana.
Asante.
Fidi, hii bwana inaitwa basket mwamba pori. Kama nilivyokuambia ni kutoka kwa washikaji zetu wa Samaki Samaki. Jessica kula gwara. Hawa wanatuprovidea chakula. Kuna sahani hapa utaweza kujipunguzia mwenyewe.
Ndo nataka nimuulize Jesse kwamba mbona sahani sioni?
Yeah, unajiwekea tu kidogo kidogo, huna haja ya kuweka mzigo mzima. Kwa hiyo wakati huku unaendelea kupiga story, huku unaweza kujisetia.
Unaposema sina haja ya nini, unamaanisha nini yani?
Huna haja ya kujishazi mdogo mdogo.
Na mpango? Mimi niwafahamishe tu watazamaji wa Salama na Fid Q kwamba mimi appetite ninayo leo. Kwa hiyo
Kweli, sio leo tu. Appetite unayo. Ehe.
Kwa hiyo mimi nimekuwa kama mtu ambaye sijawahi kuwa kujivunia kuhusiana na presence ya babangu. Umeelewa vizuri? Na mbaya zaidi au kitu kizuri zaidi, mimi nimebahatika kupata mama ambaye hata Mwenyezi Mungu akinirudisha saizi akaniambia nichague mama ambaye ningependa anizae upya, siwezi kuchagua kuzaliwa sijui na mke wa rais gani au nani, nitachagua bado mama yangu mwenyewe. Hata Malkia Elizabeth nitakataa. Sitaki niwe mtoto wake.
That's good.
Nitachagua bado mama yangu kwa sababu moja, kwa sababu hakuwa anasambaza chuki kwa mzee wangu.
Hakuwa hakutii sumu.
Hajawahi kunitia sumu hata siku moja. Nakumbuka nilikuwa niko darasa la 6, siku moja mwalimu mkuu alisema, darasa la 6 hey, naomba kesho. Unajua tena chini ya mwembe shule ya msingi, nyoka kidondoka mapumziko, mvua ikinyesha likizo. Darasa 6 hey, kesho tunaomba kila mmoja aje na babake shule. Darasa 6 hey yote wameleta baba zao, kasoro mimi alikuja mama kuniwakilisha.
Nilichange. Sikuwa mimi tena huyu. Nikamuuliza mama kinoma noma mbele ya darasa, baba yangu yuko wapi? Mbona mkuja wewe? Kwa hiyo ule mtiti nilorusha pale, wanafunzi wote wamekaa kimya, jamaa amemchenjia mama yake. Mwalimu mkuu alitoka ofisini kwake akaja straight. Akaniita, Faridi, njoo ofisini. Mwalimu mkuu wetu akaitwa Mr. Aaron, akawa anatoa sana kipondo. Mr. Aaron akamwambia njoo ofisini. Isema una msala au una jambo zuri umemfurahisha. Na kile nikichekesha sijamfurahisha hata kitu kidogo. Sijui kama umenielewa.
Vizuri.
Nikaenda ofisini kwa Mr. Aaron. Mr. Aaron ananiambia, Faridi, mama yako kanifahamisha kwamba baba yako yuko busy, ana vitu vya msingi anafuatilia, ndio maana akashindwa kuja leo hapa. Hivyo basi yeye ndo kaja kumwakilisha, na mimi kama mwalimu ambaye nilisema mlete baba zenu shule, nimeridhia hilo swala. Umenisikia? Nikamwambia nimekusikia mwalimu. Kwa hiyo basi, naam. Unanisikia? Nikamwambia nakusikia. Naomba urudi darasani, sio tu urudi darasani, urudi darasani huku ukiwa na tabasamu kama hakijatokea kitu. Umenielewa? Sasa urudi umenuna, utanielewa mimi nani. Nafikiri ni siku ambayo najifunza kuhusiana na fake smile. Sijawahi kupractice swala la fake smile. Nilitafuta nikaanza. Nikarudi darasani. Umenielewa? Nikakaa pale, vipi? Mwalimu kanifahamisha kwamba kumbe baba yuko busy poa. Lakini ilikuwa ndo moment ambayo mamangu akagundua kwamba huyu mtu anahitaji kuonana na baba yake. Kwa nini nienda kumhoji baba yuko wapi? Sijawahi kumuona nyumbani. Niko darasa la 6. Nalalamika baba yuko wapi? Kwa sababu sote tumeishi kama baba katoka kaenda sehemu kibiashara atarudi. Hajawahi kutufahamisha kama baba yenu kaondoka kawaacha. Nyinyi muendelee na shughuli zenu. Hatujawahi kuongea vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa mamangu akagundua hilo swala. Wakati namaliza darasa la 7 najiandaa kwenda pre-form 1, akaniandikia ramani ya mimi kwenda kumuona mzee. Alikuwa anapatikana Nairobi na sehemu nyingine alikuwa anapatikana alikuwa ni Bunda. Akanifahamisha kwamba anza na Bunda. Ukimkosa nenda Nairobi. Nielewa bana. No, actually alisema kwamba anza na Nairobi, ukimkosa nenda Bunda. Mimi nikachekecha kwa babangu mmoja mdogo, alikuwa anajifunza masuala ya ualimu pale Mwanza mjini. Akaniambia kwamba huyu mtu yuko Bunda, usipoteze muda kwenda kule. Kwa nikaanzia Bunda. Nikaandikiwa ramani alipo, nikamuibukia. Umeelewa bwana? Nilipomuibukia nikamkuta. Nilipomkuta mzee akawa amefurahi kuniona. Nimekuwa mtu mzima, najiandaa kwenda pre-form 1. Akaniambia kwamba naongea Kiingereza kizuri na vitu kama hivyo. Mzee jioni baada ya kuwa tumeshapiga dina na kila kitu, akawa kama anapiga tungi kidogo. Katika story story ile tungi naona likamuingia mzee akaanza kulia. Sijui hata nifanyaga nini mpaka akaamua kuachana na mama yako. I was like, hold up, wait a minute. Umeachana na mamangu? Au uko hujui? Nikamwambia mimi nilikuwa sijui. Mmeachana kumbe? I was like, kwa nini ulikuwa hujui? Nikamwambia well, nilikuwa sijui kwa sababu ni juzi tu kabla sijafikiria kupanda basi huku kuja huku, dada yangu alikutwa anaongea na mtu nyumbani nje. Nikamsikia mama anamwambia dada kwamba wewe haujawahi kumsikia bibi yako ananiambia mimi kwamba saizi atakuwa nitafute mtu, wewe na umri huu mabwana wa nini? Kwa hiyo hiyo imenipekea mimi nifikirie kwamba yeye hana mtu, lakini wewe ndio sasa naongea na babangu hapo, yeye hana mtu mpaka leo, lakini wewe nimekuta una familia tayari, una nani, una mke na una watoto wawili. Basically wewe uli move on, yeye bado kabaki vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kujua kama wewe umeachana naye mpaka wewe ulivyoniambia na mpaka ambapo nimekuja hapa nimekuta una familia na una watoto wawili. Kwa hiyo mzee wangu alisikitika sana kujua kwamba yule mwenzake hajawahi kumbad mouth kabisa, kwamba huyu mzee hafai, aliwatenga, hana mpango na nyinyi wala. Yeye mama alitaka nikajionee mwenyewe, hajataka kuniambia chochote. Alinituma with love kabisa. Mzee wako anapatikana hapa na amani, ndio yeye, mnenda kamcheki. Unaelewa vizuri.
Kwako wewe sasa?
Yes, sasa kwangu mimi Ikanisababisha niwe namwangalia katika jicho la tofauti huyu mzee. Nafikiri sikuwahi kumpenda kabisa kwa kitendo hicho. Lakini nilivyopata binti Fidelia, nilienda Czech Republic kipindi anazaliwa na nini. Baada ya kuwa amezaliwa miezi mitatu baadaye, City Council ya kila mji wa Czech Republic huwa wana tabia ya kuita watoto ambao wamezaliwa wenye miezi mitatu, wanakuwa wanapewa zawadi fulani kama sijui hereni sijui nini za gold, wanapewa kama zawadi watambulike pale, wapewe vyeti pale kama hawa ni watoto wa mji huu. Kwa mfano kama wenyewe wanakaa Havlíčkův Brod, kwa wanakuwa wanapewa zawadi za pale na kila kitu. Sherehe hiyo ni ndogo tu ya wanafamilia, wanakuwa wanaenda pale, wanakabidhisha watoto, wanakutana na watu wengine, wanapiga picha za kumbukumbu na kila kitu,
Kama kajiubatizo fulani.
kama kajubatizo fulani hivi. Beautiful culture. Kilichotokea nilichoona pale, unajua wazungu wanakuwa na familia zinakuwa ndogo sana. Niliona sijui mjomba na mkewe na watoto wa mjomba amekuja, shangazi babake na mama Fidelia ni babake wa kambo. Babake wa kambo pia kaja na nani na wazee wake wawili, baba na mama yake, nao wamekuja na dada zao kama hivyo. Kwa hiyo wakafika watu fulani kama 50 hivi. Lakini story yao ndio ile tu. Huyu mtoto wa mjomba huyu na mjomba huyu naye ana mtoto, mtoto huyu ndio huyu katiza, wamekuja wote. Baba huyu wa kambo, huyu baba kama nani, baba mwenyewe mzazi huyu hapa, dadake huyu hapa na kila kitu. Yaani kama tunaenda kufunga ndoa, ni kuonyesha hiyo picha. Lakini tulikuwa tumepeleka mtoto katika ubatizo wa City Council tu. Kwa hiyo ile kitu ikanifundisha mimi kwamba family tree ni kitu ambacho muhimu sana, na especially kwa mwendelezo wa maisha ni kitu muhimu sana. Ilinikumbusha kwamba kama hawa wameweza kukutana mpaka mtoto wa mtoto wa mjomba wa mjomba sio nani wamekuja, kwa nini mimi naendelea kumuignore mzee wangu kwa kumuona hafai na kila kitu? Umeelewa vizuri? I think I need to cut doses with my old man. So nimetoka Czech Republic, kitu cha kwanza nilichofanya mimi nilienda straight kwa mzee wangu aliko. Niliulizia aliko, nikaenda straight kwake. Sikutaka hata kukaa da. Yaani mimi nimetoka Czech niko emotional kabisa kwamba I just need to go and cut deuces with this guy, with this man. You know? And kwa sababu kuendelea kumkataa ni kuendelea kujitengenezea mazingira ya mimi kuwa single parent zaidi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inabidi nimuaccept na nimwambie kabisa kwamba nimemsamehe kwa yaliyopita, na I will still consider myself as his seed, mwanae. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima niongee naye vitu hivyo ili mimi nisikutane na huu msururu wa kuendelea kuwa single parent. Sijui kama unanielewa.
Vizuri.
Kwa hiyo nikaenda kwa mzee yule, nikakaa naye dusi, tumekaa tunapiga naye story, kanadisia vitu vingi ambavyo kwa sivijui vingine na kila kitu. Mpaka leo kaendelea kuwa mshikaji wangu, tunawasiliana vizuri na naongea naye kama babangu kuna kila kitu.
Na heshima zake zote unampa.
Na heshima zake zote nampa kama mzee wangu, na mu appreciate na najaribu kumuelewa sometimes yeye kuweza kuondoka, alikutana pengine na warembo wengine wakawa wamemlaghai na vitu kama hivyo. Nakutana na hivi vitu katika maisha, naona jinsi ambavyo warembo walivyokuwa walaghai na vitu kama hivyo, sio wananielewa. Kwa hiyo naenda namuelewa taratibu, lakini ilibidi nifanye hivyo. Anyways, kuwa single parent sio kitu chepesi. Sometimes kama unakuwa hauna mahusiano mazuri huko kwa mzazi mwenzio, ndio zile unasikia kwenye show hii atakuwepo FidQ nani nani, tangazo kishaisha tu hilo, unaweza kusikia simu, halo, mtoto anaumwa. Kama hamna mahusiano mazuri, kuna vitu kama hivyo atakuwa utegemee. Mtoto atazushiwa anaumwa, atazushiwa na kitu hiki, kitu hiki, ili mradi utoe hela zaidi, kama mahusiano sio mazuri. Lakini unatengeneza vipi mahusiano mazuri? Unatengeneza mahusiano mazuri kwa kuwa responsible kwa vitu ambavyo mmekubaliana, vingine tofauti tofauti, kama masuala ya school fees, sijui nini, masuala ya health insurance na vitu kama hivyo, na kila kitu kiweka transparent, unakuwa haupati hizi shida.
Sorry nakukatisha kidogo, lakini wewe ni mtu ambaye una jina lako.
Yeah.
Sawa, na kwa hawa wanawake kuna Zapata hapo, kuna Faisal, alafu kuna Fidelia. Naamini ni wanawake wazuri ambao umeshakutana nao katika maisha yako mpaka ukaamua kujiwekea mbegu zako. Kwa hawa watatu ambao umeshaikuwa nao, huyu wanne wao wanamchukulia vipi?